Ni katika kikao cha baraza la madiwani kinacholenga kujadili hoja za CAG za ukaguzi wa hesabu za halmashauri hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-2018, ikiwa ni mwaka wa 4 mfululizo kwa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kupata hati zenye mashaka.
Walikuwa na jumla ya hoja 110, lakini mpaka sasa hivi hakuna hoja yote ambayo imefungwa mpaka sasa hivi. Tumegundua kwamba kuna fedha kama milioni 100 hatujapata taarifa zake kama zimekuwa banked. Kwenye matumizi, taarifa ya mwisho ya hesabu za halmashauri hii kwa maana ya financial statement ilionyesha kuna overdraft ya bilioni 1. Sasa tukaomba maelezo ya kina na activity gani ambazo zilifanyika kupelekea hiyo overdraft. Mpaka sasa hivi hatujapata majibu kuhusiana na hiyo overdraft ya bilioni 1.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, licha ya kusikitishwa na baadhi ya watendaji wasiokuwa waadilifu, ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kufanya uchunguzi wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 ambazo matumizi yake yanatiliwa shaka.
Watu wamepiga zote, mko hapa hapa, alafu mnashikana mashati, hatuwezi kumalizia madarasa, mnafanya sio operation, hela sijui mnakula, mnasema za dini sijui, yani haiwezekani mkawa watu wa aina hii kwamba mna bilioni 3.4 za kula tu. Ndugu zangu, ukiipitia hii taarifa hakuna kosa hata moja la kibinadamu, makosa yote ya kiwizi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Esther Chaula, licha ya kukiri baadhi ya changamoto katika halmashauri hiyo, amesema wamejipanga kuhakikisha wanafanyia kazi hoja za CAG kwa kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na matumizi ili kuongeza tija na kupunguza hoja za ukaguzi kwa mwaka huu wa fedha.
Sababu za kupata hati zenye mashaka kubwa ilikuwa ni kukosekana kwa hati za malipo, yani missing payment vouchers, pamoja na kufanya matumizi ya fedha bila kupitisha kwenye mamlaka zinazohusika.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.